Niambie.
Bwana, karibu sana. Naona umekuja kwenye duka la Mzize kumsupport.
Si watu wa michezo sisi. Mtu wa mchezo lazima usapoti mchezaji, na mchezaji ana timu. Mzize ni mwajiriwa wa Yanga, sio Yanga. Yaani Mzize hata kesho Simba anacheza, timu yote anacheza. Yoyote. Yule sio Yanga, ila ni mwajiriwa wa Yanga. Kwa hiyo akifanya kitu kizuri kama akifungua duka, hakuna ubaya kuja kusupport. Mbona tunasupport maduka kina Manula, unanua jezi nini fresh, hamna shida, ni kitu kizuri tu.
Wanasema mnamdisi la mnamkubali kiaina.
Nani? Sasa Mzize mchezaji mbaya?
Mzize.
Na unamkubali.
Wewe nakuuliza swali. Mzize mchezaji mbaya? Utakuwa hujui mpira basi kama unacheza Mzize mbaya, utakuwa hujui mpira. Au ukae useme Kibu Denis sio mchezaji. Wewe sio mchezaji. Tanzania tumebarikiwa mpaka sasa hivi tuna wachezaji wawili tu wa mbele safu ya ushambuliaji, Kibu Denis na Mzize basi.
Dennis anataka kumfanisha na Mzize kaka?
Sasa wafanani? Hujui mpira?
Kweli?
Hujui Kibu?
Sasa si namba wanacheza tofauti.
Wanafanana yani uwezo wao uwanjani. Yaani uwezo wa ability.
Kwa hiyo Mandala, ukiwekewa hapa Kibu hapa Mzize kwenye timu yako ondoke na mmoja, unachukua nani?
Pitch. Nani?
Uwekewa hapa Kibu hapa Mzize, ondoka na mmoja.
Kibu naondoka naye kwa sababu ana faida sana kwenye timu.
Faida yake.
Yaani ukitaka kuamini Kibu ana faida kwenye timu, ndio mchezaji pekee aliyotakiwa na timu nyingi za kutoka nje ya Tanzania. Mpaka sasa hapotezi nafasi.
Kibu lakini anapoteza sana nafasi.
Ujue kuna kitu jamani, nyinyi waandishi, ngoja wafundisheni, wape elimu basi kidogo. Mpitie pitie kidogo kwenye ukocha ukocha kidogo mjue haya mambo haya.
Twende Mandala.
Mchezaji anaweza asikupe unachotaka wewe kwa muda huo kwa wakati, yani asishinde wala asifunge wala asiasisti, lakini akawa na mchango mkubwa kwenye timu tofauti na matarajio yao. Haya mambo tunajua sisi makocha. Na ndio maana akashangaa Kibu afunge wala assist. Kwa nini anaanza kila mechi? Ana mchango mkubwa kwenye timu.
Kama striker kazi yake ni kutupia.
No. Mpira umebadilika ndugu zangu. Mpira upo hivyo. Unaweza ukawa na striker, unaweza ukawa na winga asifunge, akawa na mchango mkubwa kwenye timu, akawa na purukushani, akawa anasumbua mabeki, timu ikabalance.
Mwisho wa siku watu wanaangalia namba.
Hey, nisikilize. Kibu Denis angalia anapocheza uwanjani. Kibu Denis uwepo wake uwanjani anaweza asifunge, lakini timu inakuwa inashambulia muda wote kwa sababu anapurukushani. Mwangalie Mzize akiwepo uwanjani. Anaweza asifunge wala asitoe assist, lakini timu inafanya nini? Inapurukushani. Kabla ya mechi jana mimi nilisema, kuna watu nilikaa nao nikawaambia, Mzize akianza game ya leo Yanga anapata matokeo kwa sababu ni mchezaji ambaye ana nini? Ana effort kitaalamu sasa hapo. Ana nini? Ana big effort uwanjani, ana passion. Mchezaji ana passion, ana uwezo wa amekuja na kauli yao si gusa achia, no, hatusemi vile. Hatusemi vile. Yaani mpaka mchezaji ana uwezo wa kupiga the drafting, ana uwezo wa kupiga the quadratic and the formula, ana uwezo wa kupiga simultaneous equation mark. Pasi hizo zinapigwa.
Vyote hivyo kwenye uwanja.
Mchezaji anapiga, umeona? Mchezaji kama ukiwa nao ni faida. Na ndio maana mchezaji kama Mzize, kama Kibu ni wachezaji wa kuwalinda kwenye nchi.
Na Mzize akija pale Simba anaanza.
Ndio mchezaji pekee kutoka Yanga akija Simba ana uwezo akapata namba. Peke yake, Mzize peke yake.
Bwana. Peke yake.
Yanga nzima ni mchezaji mmoja anaweza kaja Simba na namba akapata.
Na Mukwala anatoka hapo kwenye kikosi.
Ni Mzize. Na inawezekana akamweka kweli Mukwala benchi. Akija Mzize ni mchezaji mmoja tu pale Yanga, Mzize peke yake ndo anaweza kuja kuanza Simba. Kwa sababu Simba ni tuna waumini, sasa tuna waumini wa kutaka wachezaji vijana. Si ndio? Kwa hiyo Mzize kwanza kijana, ana passion, ana uwezo. Kwa hiyo huyu ana uwezo kuja kucheza Simba, anaweza kushindana kina Chasambi, anaweza kuja kushindana kina Barote na Mchanga.
Ateba.
Utuletee sisi haya, tuletee. Haya ndio tubebe. Tubebe utuletee. Yaani utubebe, utuletee lineli. Utuletee nani huyu? Huyo Pacome ana miaka 39 wa nini sisi?
Wewe Pacome si ulikuwa unamtaka wewe.
Wewe una shida gani mwanangu?
Tulimtaka kweli.
Mbona kwenye mambo ya Yanga ndio unakuja tu? Au umekuja kumrudisha Mzize?
Hamna Godi Yanga. Nimenunua t-shirt.
Mwache, nataka
Iko wapi?
Godi nimenunua t-shirt.
nimrudishe kundini, nataka nimrudishe kundini.
Umenunua?
T-shirt nimenunua.
Huyu ndio kinda sasa.
Nani? Sikiliza Godi.
Namrudisha mwache,
Sio Joshua Mutale kinda.
Kitu kizuri.
mwache, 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 ipo na Mzize hapa, namrudisha kundini.
Godi, Godi. Godi huyu hapa. Ngoja. Godi wewe mtu mpira au shabiki?
Namrudisha kundini God, God.
Mimi mwanachama wa Yanga.
Yani wacha wanachama.
Mtu wa mpira kabisa wa maana.
Mtu wa mpira unaojua. Mimi nimwambiaje waandishi? Kuna mchezaji unaweza ukawa naye asifunge wala asiassist, lakini akawa na mchango mkubwa kwenye timu.
Ni kweli mchango wake unaonekana, kuna sehemu unaonekana.
Ndio unaonekana, unauona ndio kama kina Mzize, kama kina Kibu. Anaweza asifunge.
Sasa Mzize anafunga na magoli, mchango mkubwa unaonekana.
Nimetolea ni mfano, natumia technician of football.
Kibu huwezi kunifananisha na mimi kaka. Kibu huwezi kunifananisha na mimi Mzize.
Technician of football. Godi, narudia tena. Hazina za kuzilinda Tanzania, Kibu Denis na pamoja na Mzize watakuwa walindwe. Ndio watu pekee watakuwa wapewe ulinzi.
Ni kweli unachokisema kinawezekana kikawa kweli, lakini shida umri.
Ni ulinzi. Umri wa nini? Kwani Kibu mzee? Kibu ana miaka 22.
Ana miaka mingapi?
Kibu ana miaka 22. Wewe mimi nisikize vipi?
Kibu ana miaka 22.
Goli kila ukipiga hiji.
22. Mzize ndio kidogo ana miaka 27. Mzize kidogo. Kazi zidi kidogo kwenye umri. Godi mimi nakwambia. Ah, sawa mimi Godi wa mimi.
Kibu.
Kibu 22 years. Tuna kitaalamu unaitwa.
Ukumbuke yule Kibu kwanza, ujue yule aliingia hapa kama ushanielewa?
Ah, ngoja wewe sio kujua.
Alikotoka huko ngoja nikwambie, alikotoka huko kwenye vita ya ile ya kimbali ile ya wenyewe kwa wenyewe.
Na hiyo fitina nyinyi ndio mnaileta.
Unajua imetokea mwaka gani ile? Maana yule kakimbia ile vita ya wenyewe kwa wenyewe, Watusu na wanani, Wahutu na nani wale, ile vita ile kule
Ndio kaja hapa.
Wahutu na Watusi.
ile ya Kigoma ukivuka, si ndio? Sasa ile aliyoikimbia ile ilitokea mwaka 1992 ndo kakimbia.
Wewe.
Yaani katoroka kwenye ile nchi mwaka 1992 akiwa na miaka 4. Ndo 92.
Tisini na ngapi? Hamna. Nisikilize Godi.
Kibu kakimbia ile nchi ya 92 akiwa na miaka 4.
Godi acha siasa bana. Godi una siasa.
Kwa mahesabu yao ana miaka 37.
Akaingia Kigoma akiwa na miaka 4. Baada ya kukaa Kigoma baadaye akaenda kuishi Mbeya. Si umenielewa? Si mpira wote watu wameenda kumuonea Mbeya akiwa anachezea Mbeya City. Akatoka Mbeya City akacheza miaka 3 ndo akaenda Simba. Si unanielewa? Kakimbia kwenye lile taifa 92 akiwa na miaka 4.
Approximately ana miaka 37 hivi.
Huyu umeona?
Shekhe, mwamkie ukikutana naye yule.
Ah, siasa zimewazidi. Ngoja ngoja. Ah, sasa zimewazidi. Kwani Kibu Dennis kipindi anacheza Mbeya. Na nisikilize.
Usiende Mbeya.
Ngoja basi.
Nenda kwenye wakati anakimbia ile nchi.
Ngoja bana Godi.
Kwani ile nchi ugomvi umetokea mwaka gani?
Godi ngoja, Godi.
Manake ule uraia unajua tumempa.
Godi nyinyi siasa ndo zenu. Tunarudi kwenye fact. Kibu Dennis kipindi anacheza Mbeya City. Alikuwa anacheza kama Mtanzania, alikuwa anacheza kama mchezaji nje.
Alikuwa anakuja kama mgeni.
Hamna. Yule baada ya kuja Simba, nisikilize.
Kuhamishwa, nyinyi mlizidisha wachezaji. Simba mlizidisha wachezaji wa kigeni na yule mkawa mnamuhitaji. Ikabidi yule abadilishe uraia kwa sababu aliingia Tanzania akiwa na miaka 4, kapenyea Kigoma kutoka kwenye taifa lake, kahama taifa lake 92 kwenye hiyo vita
Sikiliza Godi. Kibu anacheza Mbeya City kwa anacheza kama mchezaji wa ndani.
wa kigeni.
Nisikilize. Nisikilize. Baada ya kuja Simba ndio nyinyi mkaanza chokochoko. Nyinyi hapo mkaanza kumfuatilia. Huyu sio Mtanzania, sio Mtanzania.
Baadaye
Sawa, tukasema no problem. Sisi si wazungu.
mkampa uraia.
Simba sisi tuna asili ya uzungu. Kwa sababu huwezi kushabikia Simba kama una elimu ya 7.
Na nyewe wageni kweli, sio asili, nyinyi wageni kwenye nchi hii.
Nisikilize. Kama una elimu kuanzia form 4 Simba huruhusiwi kushabikia. Uwe na certificate ya form 4 angalau ndio unaruhusiwa. Sisi tukasema no problem. Ilibidi tukaanza tukafanya research. Kufanya research tukagundua kweli Kibu Dennis kuna mtafaruku kidogo. Tuka change uraia, tukabadilisha uraia kama Mtanzania. Sasa unavyomuona Kibu Dennis anayokoa Simba mara ngapi kwenye mechi za klabu bingwa? Nakuuliza wewe mwandishi, Kibu Dennis anayokoa Simba mara ngapi? Huyu Mzize ndo mara ya kwanza anayokoa Yanga. Na hii mechi sio Yanga kushangilia kumshangilia Mzize, kwa sababu ukimweka TP Mazembe na Tabora, Tabora bora. Yaani Tabora ana uwezo mkubwa kuliko TP Mazembe kwa dakika hii.
Wewe mara mwisho kufunga Mazembe ilikuwa wapi?
Wewe mara mwisho umemfunga Mazembe.
Ushawahi kumfunga wewe?
Kipindiko Mazembe kuna Samatta, sio Mazembe hii.
Hakuna cha kipindi hiko.
Mazembe penalti anapiga kipa.
Mazembe umemfunga lini?
Mazembe penalti anapiga kipa.
Maswala yani hapa ni rekodi za kihistoria.
Wewe Godi nakuuliza swali, ngoja.
Hapa ni rekodi za kihistoria. Mazembe umemfunga lini?
Sikumfunga akili.
Una timu ya kumfunga Mazembe.
Mnisikize. Lakini kipindi mimi nacheza na Mazembe, Mazembe anatoa ubingwa wa Afrika, Samatta yuko ndani.
Huyu anapigwa mara tatu hii.
Wewe Mazembe unamfunga wewe, hata ukimwekea Tabora.
Kwani sasa hivi kombe hana?
Mazembe katoka nusu finali msimu uliopita.
Katoka nusu finali.
Wapi msimu gani?
Ile msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Sasa nusu finali kafika Yanga. Nusu aende Yanga, nusu finali msimu kuna nusu finali klabu bingwa.
Yanga sasa nusu finali wapi ya klabu?
Si nusu uende. Ndio hivyo sisi tukatumia uteni wetu tukatolewa, shughuli ikaisha.
Au tumia utemi.
Vampire, ile vampire inaitwa. Refa anaenda kuangalia nini?
Shekhe
Sikiliza, refa anaenda kuangalia nini ile? VAR akapigwa simu, wewe rudi. Yaani Simba yenyewe hajafika nusu aende Yanga, rudi.
Mzize
Goli ilikuwa goli.
Rudi. Hiyo goli ndio. Tumetumia utemi. Yaani sisi tunatumia ubaya wewe muulize ugodi, godi si huyu.
lile la Azizi
Muulize kwa nini kaondoka Gamondi, wewe muulize. Kama sio ubaya ubwela. Wewe muulize.
akaondoka timu na rais wa Yanga.
Kwa ajili ya ubaya ubwela.
Gamondi hajawahi kufungwa na Simba.
Wanakiri wenyewe, wao wanakiri kwa mdomo wao kwamba Simba anamtumia Gamondi.
Kwani kafungwa na Simba?
Sisi hapa tunatumia ubaya ubwela unstoppable.
Sikiliza
Sasa mbona kila
Hatari.
nikwambie.
ukikutana naye anakufunga huyo Gamondi?
Nani?
Huyu anakwama.
Ah, sisi tulimwambia hivi Gamondi.
Anakwama wapi? Maana ya kumfukuzisha mtu kazi ni kama Yanga tulivyomfukuzisha kazi kocha wao. Kala tano, kocha kazi hana.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unasema Gamondi umemfukuzisha kazi, umemfunga wapi?
Ah, sijakwambia tumemfukuza kazi.
Haya kweli mabinduka.
Nielewe Godi. Godi nataka unielewe. Sikusema tumemfukuza kazi. Nimekwambiaje nyinyi mna usemi wenu unaitwa gusa achia, si ndio? Sisi tuna ubaya ubwela. Sisi ubaya ubwela hawa wameuona, ili kutakujua wameuona, Waulize kisa cha kumfukuza Gamondi ni nini, waulize.
Kafungwa na Azam na Tabora.
Sio, hiyo sio siasa.
Performance yake mbaya.
Sababu kubwa mwana nikupe na wanaiongea kila siku. Sababu kubwa wamegundua kwamba Gamondi anatumika na upande wa pili.
Wala tumiki performance ya msimu mbaya.
Gamondi kashaingizwa mizigo yake.
Tumecheza na Ken Gold 1-2-1.
Hamna. Leo anakana.
Sawa. Tia maji, tia maji. Tumeshinda sijui na JKT pale. JKT Chamazi pale. Wako nusu, tumeenda mpaka half time tunaongoza bao 2, ndio hilo hilo. Tia maji, tia maji. Coast 1-0 Arusha. Tumeenda na Singida Zanzibar 1-0 dakika za jioni. Hatuwezi kuvumilia wananchi, hatujazoea maisha hayo. Tumekuja na Azamu tumekula chuma. Tumekuja na Tabora, nakaa anafanya nini?
Huyu hapa ana klipu zake zitafute. Anakiri mwenyewe huyu. Leo hapa anakataa. Anakiri tumegundua Gamondi anatumika.
Na nani?
Huyu hapa. Anaongea. Huyu Mwalimu Wanga.
Hakuna, hamna uwezo wa kututumia sisi.
Sikiliza.
Sisi tuna uwezo wa kuwatumia hawa.
Ubaya ubwela unakuja sasa hivi part 2. Ubaya ubwela part 1 ishaisha.
Gusa achie itakuhukumu wewe.
Part 2 inaitwa ubaya ubwela gusa unase unstoppable.
Hutoamini.
Hiyo mpaka Mama Samia atasema Simba. Hiyo ubaya ubwela.
Unajua Yanga sasa hivi.
Na tutashinda penalti hata penalti 100.
Ngoja niwape siri. Nawapa siri moja kubwa sana. Yanga sasa hivi hatuogopi kulogwa. Yaani kama nyie mnadhani uchawi ndio kitu ambacho pekee kitawaokoa, sasa hivi hatuogopi kulogwa. Mungu amesimama na sisi, na sasa hivi Mungu anatenda yale ambayo ya kuonekana. Yaani wewe hata uloge vipi, mwenzako jana Mazembe pale kabwaga kila anachoweza kumwaga, lakini goma limeshindikana.
Kwa hiyo sasa mmeacha kuroga. Mmeacha.
Yaani sisi tumesimama na Mungu. Sasa si hatulogi, hatuna muda huo.
Mmeacha. Kwa nyinyi si mmekuja mmeroga KMC paka mkachukua nyota ya Simba, si ndio nyinyi?
Si hatulogi, sisi tumekuja na Mungu pale.
Hawa hapa walikuwa wanashinda goli moja moja.
Si ndio timu pekee ambao tunaenda kutoa misaada.
Walivyokuja pale KMC walipokuja kuroga wamechukua nyota ya Simba. Nyinyi
Ndio timu pekee ambayo inaenda kutoa misaada kabla ya mechi. Timu pekee. Hakuna timu nyingine. Kwa hiyo bwana Mandala, mnajisifu kwenye uchawi.
Sio wachawi.
Sasa hii kitu kinaitwa gusa achia twende kwao. Ni kodi ambayo itakuja kuwahukumu goli si chini ya 7 kwa heri.
Usachia.
Sawa, ubaya ubwela unstoppable. Gusa una.